Karibu Tuzo Online.
Msimu huu na niwaambia Watanzania na tena kuambia Tanzania, sisi nataka tuwathibitishe ubora barani Afrika. Ubora wetu unathibitisha katika makundi magumu namna hii. Tunakutana na Belouizdad ambayo ni bingwa Algeria, tunaanza away. Sisi Algeria hakuna, ukiuliza mwana Algeria yoyote timu ambayo anaogopa katika vilabu barani Afrika atakwambia Young Africa atamuogopa peke yake, kwa sababu bingwa Super Cup Usma Algeria anapigwa nyumbani kwake na mpira mwingi, anatamani mpira uishe. Sasa huyo ambaye anakutana naye sasa hivi yuko nafasi ya 7 katika ligi ya Algeria. Unaelewa sijui? Kuna kundi moja ambao liko vizuri sana ambao mimi nimesema yes, nakutana National Ahly. National Ahly sio timu ndogo barani Afrika, ni bingwa kwa bingwa msimu uliopita, lakini mshindi wa pili wa Super Cup. Yaani kwa tafsiri ya rahisi, yule ambaye amemfunga Yanga ndio kamfunga National Ahly. Unaelewa sijui? Kama National Ahly sumbua na Usma, mimi kwangu ni nani? Lakini huu tunakutana naye tuna kisasi. 2014 kama unakumbuka, 14 15 Cannavaro hapa anapiga goli 1-0, tuna kule Banuzi na Oscar Joshua anakosa penalti. Watanzania waliumia sana kupita maelezo. Lakini 2016 kama unakumbuka kutana National Ahly hapa 1-1 hapa. Tunaenda kule wanapata goli, Ngoma anapiga goli dakika 94 95. Chini ya rais wao anaitwa Hussein Mbaraka. Wako jukwani watupiga goli ambao nje ya dakika wanaenda katika hatua za makundi. Kwa huyu sisi, yani mbabe wake National ni sisi. Sasa yupo katika kundi moja. Sasa ubora huo wote huo ambao unazungumzia National, si mabingwa mara 11, si fainali nyumbani kwake ni bingwa kabingwa, unaelewa sijui? Huo ubora anatakiwa aje sasa kwa Yanga ambaye tunasema ndio timu nafasi ya tatu kwa barani Afrika kwa ubora. Yaani timu nafasi ya kwanza anakutana na timu na nafasi ya tatu ubora wa barani Afrika. Sasa tukiwapima hao, tukienda katika level ndio utajua. Na kuhakikishia, nawaambia na Watanzania, nawaambia na wananchi. Yaani hii ndio kundi zuri kwa sababu baada ya kuwatoa hawa magiant, yani baada ya kumtoa labda Belouizdad au National, mmoja wapo atabaki nyumbani. Kwa maana yake tutamtoa ile giant ambaye ataenda kukutana naye katika robo finali. Kwa sisi tukutana na robo finali, kama kuna kundi la Madunduka hawa, tukutana na ASEC au tukutana na Madunduka au Jwaneng Galaxy, ngoma hiyo nusu finali, finali. Ndio maana kwamba msimu huu tuna kila sababu kucheza finali ya msimu huu, kwa sababu mtu anacheza kundi A anakutana na mtu anacheza kundi C, na kundi B anakutana na mtu anacheza kundi D. Yaani sisi tuna asilimia kubwa msimu huu kucheza nusu finali kwa nature ya ku, lakini soma siala tunaanza away. Kwa tukimpiga wewe, maana yake tukimpiga bingwa jela sababu chuma tatu kule, alafu nakuja kukutana na National hapa. Kumbuka National anakuja tarehe 20. Tutamsoma, tutaangalia udhaifu wake na ubovu wake. Baada ya kutoka hapo tarehe 28 anakutana na Madunduka kule. Tutamsoma. Yaani sisi kibonde yetu si Madunduka ndio timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani. Kwa kama National anapata changamoto kwa Madunduka, tafsiri yake sisi tunaweza tukampiga nje ndani. Kaka, sisi ni bora sana. Na ili kundi nilitamani sana, lakini nimeumia sana ili kundi kumkosa Madunduka kwa sababu nilikuwa naomba usiku na mchana, hata mle ndani nilikuwa napiga sala. Yaani katika kundi nilikuwa namtaka awe National, awe Belouizdad, awe Madunduka, afu niwe na mimi. Afu tujulikane katika nchi nani mwanaume wa kweli.
Ni kama watu wengi nimejaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans wengi wanajaribu sasa kuanza kuomba Mungu, wanaamini ni kundi gumu. Mwalimu, wewe unapata kiburi gani, jeuri gani ambayo wewe inakuambia kwamba ili kundi ni rahisi? Uko na Al Ahly ambaye ni bingwa wa klabu bingwa, lakini yuko Belouizdad, ni kawaida kucheza robo finali. Wewe ambaye una miaka mingi hujacheza hata robo finali, mwalimu, jeuri hii unaitoa wapi?
Jeuri hii ndani nikwambia kwa kitu kimoja nataka ufahamu, nikwambia waasisi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Waasisi, founder ni sisi, yani pale waasisi tuko watatu, yani yuko Young African ambao tunaanzisha makundi ya klabu bingwa, yuko National, yuko na ASEC. Mimi nimefurahi maana nimekutana na mtu ambaye ni muasisi wa mashindano. Unaelewa sijui? Yaani National mimi kwangu mimi anisumbui hata kwa hata kiata nisumbui. Mimi labda mimi atanisumbua katika wale wote. Labda Medeama, kwa sababu Medeama 2016 katika kombe la shirikisho tuko kundi moja ujue. Unakumbuka eh? Kipindi ya Yanga, TP Mazembe pamoja na Medeama hapo kundi hili moja, pamoja na wale nani? Pamoja na wale nani wale Mobejai ya Algeria kama unakumbuka. Tuko kundi hili. Sasa katika kundi hilo mimi na kisasi na Medeama kwa maana kina wakili kuchukua point 6 na kisasi na National ambao msimu kwambia 2015 ali challenge na hakika kuchukua point 6, achukua 6 za Medeama na 6 na National, point ngapi?
12.
12 robo finali wewe.
Kwa hapo tunaenda kwa kuomba Mungu au uwezo?
So kaka, nimekwambia hivi Yanga, tuangalie uwezo. National barani Afrika nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Young African nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Unaelewa sijui? Hawa Belouizdad wako nafasi ya 9, no, ya 9 ya 7 kama sijakosea. Ya no ya 7.
Ya saba ya nane, kwa sababu Madunduka ndo wako wa tisa. Umeelewa sio? Kati ya 3 na 7 nani mwenye uwezo? Jiulize. Katika kundi ile pale bingwa ambao amecheza mashindano kwa bingwa National wapo katika kundi ile pale, si ndivyo? Bingwa msaidizi wa CAF Confederation yuko katika kundi hilo. Katika bingwa wa CAF Confederation na mtu ambaye alisha robo finali yupi bora? Na kuuliza swali jepesi. Alicheza finali ya Kombe Confederation ametengeneza point 20 na ambaye ameishia robo finali ametengeneza point 15. Yupi bora?
Aliyetengeneza pointi 20.
Sasa ndio huyu yuko katika kundi, yani kama chukua hesabu za haraka, yani unaweza kusema National na Yanga wanafuzu. Au vile vile unaweza kusema kwa sababu Yanga ni bora, anaweza kawa Yanga na nani? Na Sebizadi anaweza kafuzu. Yani kwa tafsiri haraka haraka kwa hii kundi sisi tulikuwa tunaitamani sana, lakini maombi yetu sisi tunatamani sana tukutane na Madunduka, lakini ametukimbia. Naomba Mungu tu waende robo finali, tukutane robo finali. Sisi mimi nakwambia hivi, tusipofuzu msimu huu kwenda hatua ya makundi, hatua ya robo finali. Kaka, si nikwambiaje? Unakaa wapi?
Sema tu, sema. Tabata.
Tabata. Umepanga unaishi kwenu?
Ah, tumalize tuone atakaye.
Nataka nikupe milioni 1. Ndio nakuuliza umepanga unaishi kwenu. Yaani unatamua utachagua mwenyewe. Kama umepanga maana yake nikulipa hela ya kodi. Kama unaishi kwenu maana yake ni kuchukua mtaji wa bodaboda na kazi yako. Sio unaelewa si? Yaani na hakika 100% msimu huu. Hatua ya robo finali ni mali yetu sisi. Kwa sababu unajua sababu gani? Nimekuambia tunaanza ugenini Nigeria. Algeria sisi ni wazoefu mashindano kwa sisi kwa Algeria sisi tunaogopeka. Kwa naenda kumpiga kule kwa pointi 3. Tunakuja Benjamin Mkapa na kutana National kwa pointi 6. Unaelewa si? Naenda tena Ghana. Naenda wapi Ghana? Medeama nampiga na pointi 9, alafu Medeama anakuja Benjamin Mkapa. Nampiga pointi 12. Yaani mimi mechi nne nishamaliza makundi.
Kwa kwenye kundi lenu nani muomba Mungu?
Pale muomba Mungu pale mimi namuona National pamoja na CBZ. Sisi ni wakubwa brother, ni giant brother. Yaani sisi nilikuwa namwambia mtu mmoja, nilikuwa sio namwambia nani? Nikamwambia sisi tuna uhakika, yani katika timu ambayo ya CECAFA, katika ukanda wa CECAFA, timu ambazo zina uhakika za kufuza tu makundi. Tuko peke yetu. Au unaweza tukana tukawa wawili. Labda no, yani katika so, yani kuchukua Central and East Africa, si ndio? Tunataka tukawa wawili au watatu tu. Yani sisi tuna uhakika, yani unaweza kaa Young Africa na kafuzu labda na TP Mazembe. Lakini msimu huu ukichukua kundi la Madunduka. Hapo tujadili Madunduka wale katika kundi lao wako Aseki. Aseki ni bingwa. Bingwa mwaka 98 Aseki bingwa klabu bingwa mwaka 98. Aseki mara ya mwisho kampiga Madunduka chuma 3 katika kombe la shirikisho. Umeelewa sijui? Wapo pale yuko Jani Galaxy. Mara ya mwisho kampiga Simba 2010 ngapi? 2021, 2021. Simba ashinda kwenda katika hatua makundi kwa bingwa. Yuko Wydad kampiga Simba msimu uliopita chuma 4. Umeona? Yaani Watanzania sala zao na dua zao lazima waombee Madunduka kwa sababu wao ndio wana kundi gumu, kwa sababu wale wote wanamunia yeye. Sisi katika kundi letu hakuna ambaye tuonea. Wote tunapishana. National anapiga chuma moja kule, kule kwake anafunga chuma mbili mbili moja, tunaenda kwa penalty. Unaona sijui? Kwa sisi wa kumuombea na Watanzania dua zao wa kumuombea ambaye muda wote anaweza akakata roho ni Madunduka, kwa sababu wale wote wamemuonea. Aseki amemuonea mara mwisho Aseki amempiga chuma 3 chuma hizi na alikuwa apigwa hata chuma 5 kama unakumbuka.
Aisha alitoa penalti 2.
Unaelewa sijui? Na msimu ule kama unakumbuka Aseki ndio msimu ambao wanajutia maishani mwao kuliko msimu wote, kwa sababu walifanya kosa, walifungwa na Gendarmerie kama unakumbuka. Yaani Madunduka walipocheza Gendarmerie kwa walipata sare, walishinda hapa 3 wakawa point ngapi? Point 10. Walienda hatua robo finali kwa na point 10. Aseki kwa point ngapi ti? Aseki pamoja na kuuza wachezaji wake wengi msimu huu. Kwa sababu Aseki msimu huu ndio mwaka ambao ameuza wachezaji wengi kuliko miaka yo. Lakini Aseki ni bora kuliko Madunduka. Jwaneng Galaxy ni bora kuliko Madunduka. Wydad sizungumzii kwa sababu Wydad atampiga nje ndani.
Shukrani.